Tugeuzie macho yetu Wizara ya Usalama wa Kitaifa ambayo sasa imesema hakuna afisa yoyote wa usalama atakayekwenda likizoni msimu huu wa Krismasi. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Daktari Fred Matiang'i alisema kuwa wale maafisa wote walioko likizoni wameagizwa kurejea kazini, huku akiwahakikishia Wakenya kwamba usalama utaimarishwa wakati huu wa Krismasi. Wakati huo huo, Matiang'i amewaonya Wakenya dhidi ya kupuuza maagizo ya kuzuia msambao wa virusi vya korona, akisema kuwa watakaokiuka maagizo hayo watakabiliwa vilivyo kisheria. Waziri alisema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa eneo la burudani la maafisa wakuu katika chuo cha mafunzo cha maafisa wa polisi wa utawala huko Embakasi. Wakati wa uzinduzi huo, Matiang'i alipongeza kitengo cha polisi cha SWAT kwa kukabiliana vilivyo na kero la wizi wa mifugo hapa nchini.
Members of the National Security Council are not on leave, so we are not on leave. We are all Members of the National Security Council are not on leave, so we are not on leave. We are all on duty through the Christmas period until the new year, because our responsibility is to make sure our country is safe, our people are secure, and whatever work needs to be done will continue to be done. The curfew is still in place, and we have to observe the curfew hours. I want to urge all of us that if there is a problem in any particular police station, in any particular police division, we resolve it. We sit down with the leaders and resolve it. But ganging up, putting together people and telling them, let's go and confront a police station and attack a police station. I mean, honestly, that is not wisdom.
Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
To observe Corona sasa.